Bwana kiongozi, pole na safari kwanza.
Nashukuru tumefika salama. Naam.
Hongereni kwa ushindi, mmefanikiwa kumfunga Mwarabu nje pamoja na ndani.
Yeah, of course. Kwa sababu ndo yalikuwa target yetu hiyo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeifanikisha. Tumepata pointi 3 muhimu kwenye kundi. Kwa hiyo tunajipanga na mechi zinazokuja.
Mara baada ya mechi ya Sfaxien hapa Dar es Salaam, watu wengi walikuwa na mashaka, lakini mmekwenda salama, mmepata alama 3. Uzoefu pia unachangia kucheza mechi hizi?
Ni kweli uzoefu unachangia kucheza mechi hizi. Tumekuwa na kama uoga fulani tukicheza mechi za nyumbani, lakini tukienda nje timu inakuwa imetulia, wanacheza mpira vizuri. Yeah, kwa hiyo tuendelee kuombeana dua ili kwa ajili ya kupambania mechi zinazokuja.
Na hii inajengwa na nini? Ama ni kwa sababu mmecheza tu mechi nyingi?
Yeah, of course kucheza mechi nyingi kunajenga uzoefu, experience. Kwa hiyo kunakuwa unajua jinsi gani ya kuapproach kila mechi kutokana na nature ya mazingira na timu husika. Kwa hiyo imetujenga sana. Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunajua kila ukanda wa timu inapotoka tukienda, tunajua jinsi gani ya kucheza hiyo mechi kwa upande huo.
Mna pointi 9, lakini mna mchezo mwingine ambao ni kama fainali pia dhidi ya FC Bravos. Hii mechi mnaionaje na mnaiendeaje? Kwa sababu ni mechi ambayo mnatakiwa, Bravos hawatakiwi kushinda.
Yaani mechi ngumu kama hii iliyoisha, kwa sababu hata wao wale Sfaxien kwao ile ndio ilikuwa fainali. Kwa hiyo na ndio maana utaona baada ya mechi ile kuisha walisikitika sana. Kwa hiyo na yenyewe Bravo na yenyewe kwao kama fainali hiyo mechi ya mwisho. Kwa hiyo tutaenda kuicheza kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu tunahitaji kushinda au at least angalau tupate pointi moja ili kuweza kujihakikishia zaidi katika kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Yeah.
Uchovu, lakini mnapumzika siku moja, safari ya Angola tena.
Yeah, of course ni uchovu kwa sababu ukilinganisha kwa mfano kama safari hii tumeanza toka saa 2 asubuhi imeanza safari. Umeona eh? Tunaingia saa 8 saa hizi. Wachezaji watatoka tu watapata mapumziko kwa siku hii ya leo. Kesho wanarudi kambini na kuanza safari ya kuelekea tena Angola kesho kutwa. Yeah.
Poleni sana.
Yeah, ndo majukumu yenyewe hayo. Tunashukuru sana.
Neno lako wana Simba na alama mlizonazo pengine zinawapa matumaini ya robo fainali.
Yes, wanasimba waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuipa support kwa sababu mwisho wa siku wao tunawategemea sana kwenye hili kama walivyoendelea kutupa support kwenye mechi zilizopita. Na kama ulimsikia msemaji wetu Ahmed Ally anasema kwamba mechi ya mwisho na wale Constantine ambayo itachezwa hapa nyumbani, basi waje kwa wengi kuja kuwapa support. Kama tutakuwa tayari tushaingia robo finali, basi ni kuwapa hongera wachezaji, itakuwa mechi ya kuwapa hongera wachezaji. Lakini yote kwa yote kuongoza kundi ni muhimu ili kukwepa wale mabigi wale katika raundi hii, at least ukutane nao kule kwenye nusu finali kama Mwenyezi Mungu atajalia kufika huko. Yeah.
Kapumzike bwana.
Bwana, nashukuru sana na nyinyi nawapongezeni kwa muda huu kuwepo hapa kutupokea. Endeleeni kutupa na sisi support. Haya.